PBTV habari.
Waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Bariadi wametakiwa kutendeana mema na kuacha chuki baina yao. Wito huo umetolewa na Sheikh Suleiman Haruna wakati akitoa hotuba ya Ijumaa katika msikiti mkuu wa Ijumaa wa mkoa wa Simiyu.
Anavunja udugu. Mtume anasema siku ya Kiyama Mungu hatakuangalia mtu wa namna hiyo. Mtu wa pili wajaru sui, na jirani mwovu ambaye ameshindwa kumsalimisha jirani yake, wa kuishi naye mpaka jini, nyumba moja, duka moja, biashara moja, akawa tatizo kwa mwenzake. Basi wewe ndugu yangu Muislamu, nakunyosha kidole kikinangalia na mimi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu hatuwatizama watu wa namna hii watu wa siku ya Kiyama, hatuwatizama kabisa. Sio kwamba Mungu hakuoneni, yaani Mungu atasikiza habari zenu zaidi ya kuwatia katika moto wa Jahannam, kwa sababu duniani hamkuwa na maisha zaidi, ni maisha ya kutokupendana, maisha ya uadui, maisha ambayo leo unaona mwenzako kwa tatizo ndio unachekelea na unajifanya hamuoni ili azidi kuumia. Leo mpaka nyumba ya mtu inaweza kuungua. Muislamu anatizama, anatamani ongeze kwa kiberiti izidi kuungua, eti furaha yake izidi. Wewe unakwenda wapi ndugu yangu Muislamu? Umejenga kaburi yako na iandaa hivyo. Matamanio ya dunia asituzidie ndugu zangu, na kuona kwamba ukifanya hivyo ndio moyo wako unaridhika, umeshiba, unaona kwamba nimemkomoa. Sasa kwangu nikwambia, yani kwa hili roho yangu imesuzika kabisa kabisa. Kumwona ndugu yake Muislamu eti amepata matatizo, anajinasibu mbele za watu, moyo wangu umesuzika kabisa kabisa, yani nasikia raha. Itakila mwogope Mungu wewe ndugu yangu Muislamu, mwogope Mungu wewe ndugu yangu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika hotuba hiyo pia Sheikh Suleiman Haruna amewakumbusha waumini kuwapenda majirani.
Ukalala umeshiba, hali ya kuwa jirani yako anakaa, wewe ya'lamu, hali ya kuwa unajua kabisa ndugu yangu aliyekaa pembeni huyu tayari maisha yake ni ya chini, bila shaka mlo wake hawezi kula kutwa mara tatu, bila shaka ukajua hilo, kisha ukalala umeshiba. Wewe unaswali sala tano, wewe unajinasibu unampenda Mtume, Mtume anakataa, anasema bado mtu huyu hajafikia daraja la kuniamini mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kitendo cha kulala umeshiba, jirani yako anajaa, wewe ya'lamu, hali ya kuwa unajua. Sasa ndugu zangu wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuangalie sasa umma wetu wa sasa, namna ambavyo tunaishi maisha mabaya sana, maisha ya chuki sana, maisha kila mmoja ikimfika jambo basi ndiyo sehemu ya mtu kumcheka, ndiyo sehemu ya mtu kumsimama na kumwambia ngoja tuone kwamba mwaka wake ndio utakoma.
Kwa upande wake, kaimu shekhe wa mkoa wa Simiyu Isa Kwezi amewaomba waumini kujenga tabia ya kutoa mali kwa ajili ya maendeleo. Amesema malengo waliojiwekea ni pamoja na kujenga maabara na chuo cha kufundisha masomo ya dini.
Leo nawaambia Waislamu tuna jambo hili na hili, tunaomba mtoe sadaka. Waislamu wanatoa, alafu jambo halionekani, alafu nataka Waislamu wasiwe mabahili. Tunaoharibu ni sisi wenyewe viongozi. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya, tukiwaambia Waislamu tunafanya hiki na Waislamu wakatoa, kinachotakiwa wakione kimefanyika. Lakini Waislamu tutawakatisheni tamaa pale mtakapokuwa mnatoa sadaka zenu zielekee kwenye maendeleo, alafu maendeleo hayaonekani. Sehemu hizo huwa zinadumaza maendeleo ya Uislamu. Uislamu unapenda maendeleo, Uislamu unapenda vitu vizuri. Tunawakatisha tamani sisi viongozi. Na mimi nimekwisha waambia wenzangu kwenye baraza, tena hasa msikitini, nimeshawaambia sitaki kuona hata 100 inakwenda sehemu isiyohusika na maendeleo. Fedha za Uislamu sio za kulipana posho. Hatuwezi tukawa tunachangisha sadaka huku tulipane posho, kitu hakiwezekani. Fedha za Uislamu ziende kwenye maendeleo. Na mimi nimeshawaambia kabisa, posho itakayotoka labda yule anayetufanyia usafi. Tofauti na hivyo, hakuna cha posho ya nani, hakuna cha posho ya nani. Mimi mwenyewe nimekataa posho. Nafanya kazi kwa lillahi. Wamekaa wanitengee posho, nikamwambia hapana, sitaki posho. Mimi na njia zangu za kuishi. Hizi fedha za Uislamu ziende kwenye maendeleo. Ndio Waislamu wana hamu ya kuona viongozi waliowapa nafasi wanafanya majukumu kwa niaba yao yanaonekana. Waislamu wenye 10,000 10,000.
PBTV ni yetu sote.